Ngapi pamoja nami wanamkaribisha Pastor Paul Girimbe, president wetu, azungumze nasi. Karibu sana.
Kanisa la Bwana Nyamaharaga West, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia tuweze kuwa katika kambi la mwaka wa 2025. Na asante kwa sababu ya kuweza kuandaa kambi ambalo ni makini. Nimeona pale juu watoto wamejaa tenti mbili. Na asante kwa sababu ya kuweza kutengeneza kambi la watoto. Ni baraka kubwa sana kwa sababu pale ndipo kanisa lilipo. Ili tuwe na kanisa kesho ni sharti tuweze kuandaa watoto wetu vizuri. Na asante pia kwa sababu ya utulivu ambao nimeona katika mkutano. Ina maana kwamba hawa ni watu wazima ambao wamebaki hapa, na bila shaka wana utulivu wao. Sijasikia minong'ono yoyote, mazungumzo yoyote. Waumini wetu wako makini kusikiliza neno la Mungu. Kubali nisome fungu hili. Kitabu cha Zaburi 71 mstari wake ni ule wa kwanza na mstari wake wa pili. Inasema hivi: nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Ni vizuri tuweze kumkimbilia Bwana. Na anasema kwamba tunapomkimbilia Bwana hatutapata aibu milele. Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuweza kukaa katika kambi la mwaka huu, ni ombi letu kwamba kila mmoja, kila muumini aweze kuwa na furaha kukaa katika kambi. Wageni wale ambao ni wenyeji wetu kutoka sehemu mbalimbali, tunahitaji kwamba waweze kuja washiriki pamoja nasi katika kambi hili. Wageni wetu, asante. Kwa niaba ya uongozi wa jimbo, ninapenda niwashukuru sana kwa sababu ya kuitikia wito wetu. Mkafunga kazi zenu, shughuli zenu, na mmekuja hapa kwa sababu ya kutuhudumia katika kipindi hiki maalum sana ambacho ni cha makambi ya mwaka huu. Kwaya zetu rasmi, nimeambiwa kwamba tuna kwaya mbili, ya Da Voice Choir kutoka Mwanza na Apostles Choir kutoka nchi yetu jirani ya Tanzania. Napenda niwakaribisha sana. Jihisi salama kabisa kuwa katika maeneo haya ya Kenya. Bwana watunze. Najua kwamba mnafanya kazi nzuri, huduma yenu ya kwanza. Hata kama siko hapa, ninafuatilia kwa makini sana nikiwa kule nje. Napenda niwape salamu kutoka kwa makambi ambayo nimeweza kupitia. Mungu wetu ameweza kutusaidia kuwa na makambi mengi tu katika juma hili, na imelazimu kwamba makambi haya, kila kambi tuweze kuwafikia na kuona vile ambavyo wanaendelea. Nimepita katika kambi la New Life Kuitembe na watu wa Kuitembe wametoa salamu. Nimepita katika kambi la Matare na watu wa Matare wametoa salamu kwenu. Nimepita katika kambi la Kugitura, watu wa Kugitura wametoa salamu kwenu. Nimepita katika kambi la Mabera Central na watu wa Mabera Central wametoa salamu kwenu. Nimepita katika kambi langu la nyumbani la Kohego, Kohego wametoa salamu. Ninawaombea baraka. Na lengo la kuja hapa ni kwamba Bwana wetu awape baraka za kutosha kwa sababu ya kutulia katika makambi ya mwaka huu. Ni himizo. Tuna mambo manne ambayo tunahimiza. Na kwa mambo haya manne ni vizuri kwamba kila wakati mkiangalia programu yetu ya mwaka huu tumesisitiza sana maombi. Mara tatu watu waweze kuwa hapa kwa ajili ya kuombea mahitaji maalum yale ambayo tumeweka pale. Maombezi kwa ajili ya kufanikisha makambi ya mwaka huu ni jambo la muhimu sana kuweza kuzingatiwa katika makambi.
Jambo la pili, tumehimiza sana juu ya mahudhurio katika makambi. Jambo la muhimu sana kwamba tukae katika makambi, maana ikiwa Mungu amekupatia nafasi na Mungu amenipatia nafasi ya kukaa katika kambi la mwaka huu, ni sababu nzuri ya kuhudhuria bila kukosa mpaka kambi itakapokamilika. Jambo lingine ambalo tunahimiza ni jambo la matoleo. Hatupaswi kuja mbele za Bwana mikono mitupu. Mungu ametubariki, na nataka kusema kwamba katika jimbo letu Mungu ametubariki kiasi kikubwa kuona kwamba nchi yetu ni nchi ambayo ni kijani kibichi Januari mpaka Disemba. Tunalima aina mbalimbali za vyakula. Tuna ndizi, tuna ng'ombe, tuna nafaka za aina mbalimbali, tuna mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuku. Vitu hivi vyote tunavyo na tunapaswa tuweze kuja katika ibada na vitu hivyo. Jambo la mwisho ambalo napenda na ambalo tunahimiza sana katika makambi haya, tunaenda katika chaguzi zetu za kanisa na tutakuwa na chaguzi zetu za union mnamo tarehe 3 na 4 ya mwezi wa 9, baada tu ya makambi. Ni maombi yetu kwamba waumini wetu, washirika wetu waaminifu, tuchukue nafasi kwa sababu ya kuweza kuombea chaguzi zetu za union. Maana katika uchaguzi watu wanaamuka na mambo yao. Na asante, nimemsikiliza sana Dr. Meremo akiongea hapa, na anasema dhambi ya uongozi wakati mwingine ni kung'ang'ania madaraka ya uongozi wa kanisa. Ni makosa. Hatupaswi kung'ang'ania uongozi wa kanisa. Mungu anapokuita anaelewa unafanya nini, na hakuna haja yoyote ya mtu yeyote kusema kwamba tafadhali mnikumbuke, tafadhali niombee ili niwe kiongozi. Surely. Unajua hiyo ya kuomba ni ya Yuda. Kwa hivyo tuombee chaguzi zetu za union, na mnaelewa kwamba katika kipindi kile cha uchaguzi ndipo pia viongozi wa fields wanachaguliwa. Mungu awachague watu wake waaminifu watakaosimamia kazi yake vizuri. Kwa hivyo mambo haya manne tuyazingatie sana. Naelewa kwamba kambi la Nyamaharaga West ni kambi kubwa, na kwa sababu hili ni kambi kubwa, tunatarajia mambo mengi mazuri kutoka kwenu. Tunawaombea kwamba Bwana awatie moyo ili muweze kufanya vizuri. Jambo lingine ambalo ni la mwisho, ambalo ni la muhimu sana katika makambi, tafadhali tumeletewa vitabu, ujumbe wa kimya. Baada ya kambi hili, wahubiri wetu watakuwa wanatoka na sauti zao hatutazisikia tena. Lakini kama kuna baraka ambayo mshiriki anapaswa aweze kuwa nayo, ni baraka ya kuwa na kitabu Mhubiri wa Kimya katika nyumba yake. Kama jimbo tunahimiza kwamba watu wetu wawe wasomaji wa neno la Mungu. Pale kwa ile meza kuna vitabu. Vitabu vile vimekuja kwa sababu ya Nyamaharaga West. Sio kwamba baadaye mwinjilisti anarudi akiwa na vitabu. Ama huku kwenu ina maana kwamba mtu akija na mzigo nyumbani kwako, anarudi na mzigo, anafanya namna gani? Si unamtua mzigo? Vitabu vile ni kwa ajili yetu, na nimeona tayari kwa ile meza vitabu ni vidogo vidogo vidogo. Kila mmoja wetu akijichukulia kitabu ujumbe wa kimya, basi tutakuwa tumebaki na mhubiri wa nyumbani atakayeendelea kuhubiri hata baada ya makambi kuisha. Napenda nishukuru kamati andalizi ya kambi hili. Bwana wetu awasaidie na kuwapa neema yake mnapo coordinate kazi isije ikawa ngumu kwa njia yoyote. Asante kwa sababu ya wazee wetu wa kanisa pamoja na mchungaji Kelly kwa kazi nzuri.
Ninawaombea kwamba Mungu asimame nanyi, Mungu awasaidie. Mwisho wa kambi hili sifa na shukrani ziweze kumrudia Mungu. Wageni wangu, naomba kwamba muje ili niwakaribishe rasmi katika jimbo hili na baadaye niwaombee. Tafadhali njoo, kwa sababu najua kwamba tunakimbia na muda, hatutapenda kuchukua muda mrefu zaidi. Wow. Na maana kwamba Nyamaharaga mlibarikiwa na wageni wote 100% kwa 100. Nimeshawaona wote na nimeshangaa kuona kwamba mlibarikiwa sana kushinda makambi mengine. Nina mchungaji Abby Kateti kutoka Arusha, ni mzungumzaji wetu wa kwanza katika kambi hili. Mchungaji, karibu sana na asante kukubali kuja kutuhudumia. Nina mchungaji Dr. Jackson Meremo ambaye ni kiongozi wetu hapa na sasa amestaafu na angali na nguvu ya kuweza kufanya kazi ya Bwana. Nimesikiliza sana kipindi chake hapa na nimefurahi sana. Karibu sana. Nina mchungaji Francis Gati ambaye pia ni mzungumzaji katika kambi hili. Mchungaji Francis Gati anatoka katika mtaa wetu wa Kebarisia. Nina pia anayesimamia vijana ambaye ni Elder Amos Mwita. Elder Amos Mwita ninamjua kwamba yeye ni chief, lakini anafunga kazi zake, anakuja kwa kazi ya Bwana. Kama kuna baraka ambayo nimebarikiwa kuwa nayo ni kuwa na watu kama hawa. Anasema hiyo kazi ya serikali kwanza ikae, lakini aje na hudumia watoto wa Mungu. Tafadhali wasalimie. Nina mchungaji James kutoka Mwanza. Mchungaji, karibu sana katika eneo hili. Jisikie huru kuja katika makambi haya ya mwaka wa 2025. Nina Daktari Kefa. Kefa mara nyingi amekuwa ni mtoto wetu wa hapa. Daktari, sijakusahau, sura yako ninaiona vizuri. Kwa hivyo wakati ambapo watu wanapona kiroho, wapone pia kimwili. Karibu sana, wasalimie. Nimekuwa pia na viongozi wa watoto Janet Oguya pamoja na Amos. Wako hapa kwa sababu ya watoto. Asante, nimeona kambi la watoto ni nzuri. Ninawaombea. Lile ndilo kanisa langu. Nimehama sasa kutoka kwa kanisa hili kubwa. Kanisa langu ni lile siku hizi. Nikishaingia mahali nione lile kanisa limejaa vile ambavyo limekaa pale, moyo wangu unatulia sana, maana kesho niko na kanisa. Nina mwinjilisti wa vitabu ambaye ametuletea ujumbe wa kimya, Mama Mary Kerubo. Yeye anatoka katika mtaa wetu wa Nyametaburo na kanisa la Siro Simba. Amekuja pia katika kambi hili ili aweze kutubariki na ujumbe wa kimya. Kama kuna kitu ambacho utakumbuka, basi ni kitabu utakachonunua katika mwaka huu. Mama Mary, sema hai. Asante. Kwa niaba ya uongozi wa jimbo, ninawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Na naomba kwamba Bwana awape afya iliyo nzuri, mawazo mazuri, na neno lile ambalo Mungu ameliweka kwenye vinywa vyenu na kwenye mawazo yenu, tafadhali muweze kulitoa bila uoga wowote.
Kila asubuhi pale ofisini tunawaombea, hata kama hamtuoni hapa, lakini huwa tunawaombea. Mtakubali tuombe ili tuweze kwenda katika kipindi.